Viongozi huko Mombasa wameshtumiwa kwa madai kwamba hawatetei maslahi ya wachukuzi mizigo au wafanyikazi wa mabohari, ila wanajali maslahi yao.
Haya yamejiri baada ya mkutano wa vuguvugu la Okoa Mombasa ambalo limetishia kuendelea na maandamano kuhusiana na agizo la mzigo ya bandarini isafirishwe kwa njia ya reli ya kisasa SGR ambalo serikali imebadili msimamo baada ya mkutano uliokuwa jijini Nairobi.
Katika mkutano wa Mombasa, mbunge Ali Mbogo wa Kisauni na seneta Mohamed Faki walizomwa kwa kudaiwa wanashirikiana na serikali.
Haya ni mambo ambayo tumeyazungumza na tumekubaliana na waziri ametoa hakikisho. Mimi nitasema tumpatie benefit of doubt kwa sababu hii ni serikali imeongea, na ikiwa tutaona kuwa within a week hakuna chochote ambacho kimefanyika pale chini, then tuna jukumu.
Excuse me, excuse me.
Tafadhali, I will not stop, mama.
Stop, stop, stop lying, stop lying.
No, maandamano si kusema.
Stop lying. Stop lying, stop lying, please.
Maandamano yaendelee, si kusema ati maandamano.
Stop lying, stop lying, please.
Ma, please.
Stop lying. Who is going to take responsibility? Stop lying. Excuse me, stop lying, please. How can you suspend an illegality?
Hata sijui kwa nini
Ah.
Listen,
ulisema.
Nani aliwapea ruhusa muongee? How can you suspend an illegality?
hebu hizi. Hebu please.
No. No way, no way. Ah, no way.
Listen.
We didn't invite you. Who invited you?
Mzee, wacha nimjibu kidogo.
Can get go.
Na usiseme kwa umekuja hapa walikuwa mambo hawayajui. They know everything. And they did it purposely to take service from Mombasa County waipeleke Nairobi na Naivasha. Hii ni kitu imepangwa.
Bado tutakuwa barabarani tukiendelea na maandamano yetu, kwa sababu tumefanywa watoto, tumefanywa danganya toto. Hizo habari ziko kwa matelevisheni, kwa media zote, lakini on the ground hakuna lolote linalofanyika mpaka dakika hii.